Na assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nawakaribisha ndugu zangu mnafuatilia masomo kupitia Sebuse Online TV. Ikiwa ni mara ya kwanza mnafuatilia channel hii na hamja subscribe, na kuombeni msubscribe, mlike na mcomment, muendelee kujifunza na kupata maarifa yatakayowasaidia katika maisha yenu. Umekuwa ukiteswa na mahaba, umekuwa ukiteswa na mawada, mapenzi yamekuwa shida kwako, basi nitafute Dr. Sebuse, nitakutatulia shida hii. Mpenzi wako ameondoka, unataka urejeshe, tafute Dr. Sebuse, hakika ni suluhisho ya matatizo yako. Unasumbuliwa na dhiki, mambo yamekuwa mazito, kazi zako zimekuwa za shida, kila unalolifanya basi limekuwa haliendi. Hebu nakuomba unitafute Dr. Sebuse, hakika nitakusaidia kokote uliko, uko nje ya nchi, uko ndani ya nchi, hakika utaona ajabu ndani yake. Leo nimewaletea maajabu ya chungu. Leo nimewaletea maajabu ya chungu. Ndugu zangu, hiki chungu kina mambo mazito. Hiki chungu kina mambo makubwa. Hiki chungu kwa kweli kina mambo mazito sana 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 sana. Unaweza ukakitumia katika majambo yako na hakika utaona ajabu ndani yake. Wewe ambaye unateswa na mapenzi, unateswa na mahaba, hiki chungu na kuhakikishia utakapotumia kwa maelekezo nitakayokuelekeza, hakika hutolia, hutojuta katika mahaba, hutojuta katika mawada. Hiki chungu kinatumika katika kufunga kesi. Hiki chungu kinatumika katika kufunga kesi ama kuwafunga wabaya wako wasikufuatilie. Lakini hiki chungu kinatumika katika kusambaratisha maadui. Ikiwa kuna maadui wanakufuatilia, ikiwa kuna uadui dhidi yako unataka kusambaratisha, basi hiki chungu ni mujarabu sana na kinafanya kazi. Lakini hiki chungu pia kinatumika katika kuipa nguvu nyota yako au kuzipa nguvu dawa zako. Hiki chungu hiki ni mujarabu sana na utaona ajabu ndani yake. Ni mujarabu sana ndani yake. Mimi nakuomba ufuatilie sana katika sehemu ya kwanza ya maajabu ya chungu katika tiba, na leo tutazungumzia katika kuwafunga maadui. Sehemu ya pili utapata mwendelezo kujua kwamba tutazungumzia nini zaidi katika chungu. Kitakuwa na mwendelezo katika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza tutazungumzia maajabu ya chungu katika kuwafunga maadui. Sehemu ya kwanza tutazungumzia maajabu ya chungu katika kuwafunga maadui. Ikiwa kuna maadui wanakufuatilia, umekosa raha, umekosa amani, tafuta chungu kama hiki. Chukua chungu hiki. Baada ya kupata chungu, utatafuta na yaiviza. Tafuta yaiviza. Yaiviza utaandika aya ya 65 katika suratu Yasini. Mwishoni, baada ya kumalizia aya hiyo, utaandika majina ya wabaya wako au majina ya watu ambao wamesimama nao katika kesi. Ikiwa majina ya maadui zako huwajui, basi andika tu hiyo aya, baadaye utakwenda kutia nia wakati umekwenda kaburini. Baada ya kufanya hivyo, utachukua lugobi ama luchacha, nyasi za lugobi ama wanaita luchacha, utafunga mafundo saba. Hakikisha kila unapofunga fundo moja unaweka nia. Fundo la kwanza utaweka nia kwamba mimi fulani na wafunga wabaya wangu wa kike ama wa kiume ikiwa wajui, au mimi nawafunga fulani na fulani, nimesimama nao katika kesi, nataka kuanzia leo basi wasinifuatilie katika haya ninayoyafanya. Utafunga hilo lugobi ama luchacha katika mafundo yote saba. Baada ya hapo utakwenda kaburini ukiwa na luchacha yako na lugobi yako pamoja na dawa inaitwa mkome ama inaitwa ingonda kalomo. Baada ya kufika kaburini utachimba shimo. Baada ya kufika kaburini utachimba shimo. Na kuombeni msikilize ndugu yangu, hili ni somo kubwa adhimu, somo kubwa sana na wapa kwa moyo wote. Baada ya kuchimba shimo utasema, wewe yai visa, umekosa mlango, umekosa njia, umekosa njia, wenzako wakatotolewa, wewe ukabaki. Umekosa mlango, umekosa njia, na mimi nataka adui wakose njia, wakose namna ya kunifuatilia. Kama wewe umeshindwa kutotolewa, na mimi nataka maadui zangu wakose njia. Umeelewana eh? Tawataja kwa hao unataka wakose njia. Baada ya kutaja yako lile lako, hakikisha pia liko katika logobi yako ama luchacha, yani limezungushiwa na luchacha. Baada ya kufanya hivyo, utachukua mkome au ngonda kalomo, utanyunyuzia katika yai lako kuzungushiwa luchacha. Nasema kome, nataka ukanikomeshee hao fulani na fulani au maadui zangu, mimi siwajui, wa kike ama wa kiume, nataka waangamie, uendapo watakaponifuatilia waangamie. Tumeona vizuri.
Nataka unikomeshee fulani na fulani, niko nao katika kesi, ikiwa kuna watu uko nao katika kesi. Tumeona hivyo, utachukua lile yai lako utaliweka katika lile shimo ulilolichimba. Baada ya kufanya hivyo, utachukua chungu chako hiki utagubika. Kuanzia leo nafunika uadui, kuanzia leo nafunika uadui, kuanzia leo wasinifuatilie. Utafunika hiki chungu chako, utaweka nia, kuanzia leo chungu hiki nimekifunika, nafunika uadui, maadui zangu wasinifuatilie, wa mbali ama wa karibu, wa kike ama wa kiume. Ikiwa kuna watu uko nao kwenye kesi, unataja majina yao. Baada hapo utafukia, baada ya kufikia utaondoka bila kugeuka nyuma. Hataki tayari, ni pigo kubwa sana kwa maadui. Endapo adui yote atakufuatilia, hakika atakiona kichapo chake. Ndugu zangu, kwa leo sehemu ya kwanza hii, maajabu ya chungu katika kuwafunga maadui. Maajabu ya chungu katika kuwafunga maadui. Sehemu ya pili tutakuja kuangazia maajabu ya chungu katika mvuto au kuvuta kitu au kupata kitu kwa kile unachokihitaji kwa mtu au kumvuta mtu aliyeko mbali kwa kutumia chungu. Tutakuja kuangalia sehemu ya pili, na kuombeni msubscribe, mlike na mcomment, muendelee kujifunza na kupata masomo mbalimbali. Ikiwa una shida, una tatizo, basi nipigie simu kwa namba zangu 0763314206, 0765840681, ama unaweza ukanicheki WhatsApp kwa namba zinazoonekana hapo. Dr. Sebuse, mtibabu wa tiba asili, inapatikana Nzega Tabora. Ikiwa unahitaji dawa mbalimbali, dawa zipo na dawa mbalimbali kabisa. Na dawa hii inaitwa Nkanya. Hii dawa inatumika kuondoa ubaya katika biashara. Ikiwa biashara yako imekuwa nzito, biashara yako imekuwa na kiza, basi hii dawa itakwenda kukusaidia katika biashara yako. Lakini pia na dawa hapa nzuri sana. Hii dawa nzuri sana hapa nayo. Dawa nzuri sana hapa nayo. Kuna hii dawa hapa. Hii dawa inaitwa Msulula. Hii dawa inatumika kuvuta au kitu kilichokuwa mbali. Hii dawa inatumika katika kupandisha nyota, lakini pia inatumika katika kunyosha njia. Hii dawa inaitwa Msulula. Lakini pia kuna dawa nyingi nazo hapa. Kuna hii dawa inaitwa Italugula. Hii dawa inatumika kufungua kwa ule mtu mwenye vifungo, basi akatumia dawa hii, vifungo vitakuwa ni vyenye kuondoka, lakini aliyefungwa uzazi, basi hii dawa itakwenda kumsaidia. Lakini pia na dawa hii inaitwa Baraka, inaitwa Baraka hii. Hii dawa inaitwa Baraka, Baraka hii. Hii ni dawa nzito sana, hii dawa kwenye mvuto. Dawa nzito sana kwenye mvuto, mambo ya pesa. Unahitaji kuwa na pesa, dawa nzito kwa kweli, na hii dawa imechanganywa. Kuna gwagwa humu, kuna kalungubale, kuna nseki humu. Dawa nzuri sana kwenye mambo ya mvuto. Kwa dawa ziko nyingi, kwa wanahitaji dawa za mvuto, dawa za uzazi na dawa zingine zote, basi watawasiliana na mimi, watanipigia simu kwa namba zangu zinazoonekana hapo. Naombeni msubscribe, mlike na comment ili muendelee kujifunza na kupata masomo yangu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.